Huu mradi ni wa faida kwa kila mtu na huenda kila Mtanzania, lakini tunajua hawa waliozunguka ni wafaidika wakubwa na wa kwanza kuliko watu wengine. Watoe ushirikiano mkubwa kwa wakandarasi. Jinsi sisi tutakavyoeleza wananchi ndivyo watakavyopokea. Watasikia maneno mengi, watakutana na vishoka huko, watakuwa wanawaambia mambo mengi, lakini tuwaambie tunataka mradi. Sasa hiyo hujasema muda gani, lakini mimi niseme hebu hakikisheni mnafanya mapema. Sijui kama inawezekana, lakini angalau mwisho wa mwezi mngekuwa mmemaliza. Huyu mkandarasi ataanza kutupa sababu nyingine ya kuchelewesha, kama walichelewa kunipa design. Sasa hilo hebu nisisitize, fanyeni haraka. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ameamua kufanya mapinduzi makubwa kwenye swala la kilimo. Tumekuwa tukilima mara nyingi, lakini wananchi wanategemea mvua, na mvua ikiisha hawana tena namna ya kufanya. Kilimo cha kisasa ni kulima mara mbili au tatu. Kilimo cha kisasa ni kujenga mabwawa ya umwagiliaji. Ndiyo maana Mheshimiwa Rais amesema anataka kufanya mapinduzi, wakulima wa Tanzania wapate uchumi wao zaidi kwa kulima kilimo cha kisasa ambacho ni kilimo cha umwagiliaji.
Neema kama hii ikishaingia hapa, migogoro ya ardhi inakuwa mingi. Watu kwa kutambua manufaa ya hili nini bwawa, wataanza kutuletea migogoro hapa, kuingia na kununua ardhi hovyo hovyo, kwa sababu wanafahamu manufaa ya uwepo wa mradi. Mimi nitoe wito kwa viongozi wote hapa, sheria zote zimezingatiwa, hakuna uuzaji wa hovyo wa ardhi. Hilo mimi nafikiri nitoe tu ni amri halali na tamko kabisa kwamba sitaki uuzaji wa hovyo wa ardhi. Nisipoangalia hii ardhi itaenda kumilikiwa na mtu mmoja tu hapa, wananchi watabakia ni watazamaji.
Wa mradi huu. Ujenzi wa mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 27. Lakini tutakwenda kujenga matuta mawili. Tuta la kwanza litakuwa ni kama unavyoona mlima huu kwa nyuma kule, itajengwa kuziba, lakini na mwingine tulikuwa tunafanya kama kuredesign kidogo, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunataka tuunganishe mlima huu kama mnavyouona na mlima ule pale. Lakini kwa sasa hivi tulikuwa tunataka tuangalie namna ambayo tunaweza tukaiepusha barabara yetu hapa.
Ujenzi wa bwawa ambalo litaweza kuaccumulate lita za maji zisizopungua trilioni 90, na hiyo yote ni kwa ajili ya wananchi wa Mpwapwa, na nia na madhumuni ya hili bwawa ni kwa ajili ya kumwagilia, lakini pia kusambaza maji kwa wananchi wa Mpwapwa kwa ujumla.